Jamani, habari ya asubuhi. Salamu alaikum. Kwanza ningewashukuru sana kwa kufika hapa asubuhi. Najua tuliwapa taarifa jana na muda ni mfupi, lakini mmeweza kufika kwa wingi. Asanteni sana kwa hilo. Tumewaita leo kwa sababu tuna jambo letu moja, kama jinsi ambavyo message ilikuwa inasema jambo letu. Kama unavyojua DMK Global ni kampuni ambayo inaandaa concerts nje ya nchi, na this time tumeshirikiana na makampuni mengine mbalimbali kuweza kuwaletea Global Unity Concert. Kama ilivyo ile jina Global, then tumekuja na Global Unity Concert. Mwanzoni concert hii ilikuwa tumeiandaa kwa ajili ya mataifa mengine, lakini baadaye tukasema kwamba nafikiri mnaweza mkawa mmeshaiona, ilikuwa imeshatangazwa. Tukasema kwamba kwa nini tusiwape Watanzania pia nafasi ya kuweza kushiriki na kuiona hii concert ambayo itakuwa haifanyiki Tanzania, lakini inafanyika nchini Nigeria. Ningeomba bwana tuje tuweze kufunua hapa tuweze kuona ni nini ambacho tumewaandalia kwa siku hii ya leo. All right. Okay. Kwa hiyo lile jambo letu ndio hili hapa kama tunavyoona ni Davido Global Unity Concert Live, na itafanyikia nchini Nigeria, na lakini itakuwa streamed live kupitia shrewtv.com. Tumeitangaza hii leo huku Tanzania kwa sababu mwanzoni haikuwa imeletwa East Africa, lakini tumeamua kuitangaza huku na kuileta kwenu nyinyi ili kusudi Watanzania nao waweze kushiriki sawa sawa na watu wengine huko kote duniani. Na hii concert itakuwa ni Friday June 18, saa 4 usiku kwa saa za East Africa. Na jinsi ya mtu yote ambaye anataka kuangalia anabidi a login kwenye shrewtv.com na kunakuwa na uwezo wa kununua ticket kwa ajili ya kuangalia. Ticket ni $5. Mwanzoni ilikuwa $10, lakini tulivyosema kwamba tunaileta Tanzania tukawapendelea kidogo wa Tanzania, tukashusha tukaifanya $5 ili kusudi Watanzania wengi waweze kupata nafasi ya kuweza kuangalia. Na hiyo unaweza kuangalia kwenye simu, unaweza kuangalia kwenye TV kama una smart TV, au ukaangalia kwenye simu afu ukastream kwenye TV. Unaweza ukalipia kwa M-Pesa hiyo $5, au ukalipia kwa Tigo Pesa, ukalipia kwa Airtel Money, au kama una credit card unaweza ukalipia kwa credit card pia. Kama mnavyoona hapo ni $5 tu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba Watanzania wengi wataweza kutune in na kuweza kuwa stream na kuona concert hii. Kwa nini tumeita Global Unity Concert? Ni kwa sababu some of the proceeds, some of that money zitaenda kusaidia cause mbalimbali duniani kama watoto yatima hapa Tanzania, pia vile vile watoto yatima kwenye nchi nyingine mbalimbali. Hii ni global concert. Sasa uwezo ukafanya global concert siku moja alafu dunia nzima wakaiona. Ndio maana inakuwa streamed. Kwa maana kama concert inafanyikia Nigeria, hata kule Nigeria sio kwamba itakuwa kwenye sehemu ambayo watu wanaweza kulipa kuingia kumuona Davido. Hapana, itakuwa streamed. Sijui umenielewa? Yeah. Kwa hata watu hapana, hakuna washabiki wanaoattend.
Hamna mashabiki wana attend. Oh, oh, I got it.
Kwamba hata wale watu walioko pale Nigeria sio kwamba watakuwa na uwezo kwenda kuingia uwanjani kumuona, hapana. Hata wao pia vile watafanya kitu kile kile, watakuwa wana stream kuweza kumuona, kuiona hiyo concert.
Na itaishia kwa Davido tu ama pia kuna wasanii wengine wa Africa na East Africa watahusishwa kwenye hiyo global concert?
Kwenye yeah, hii ni ya kwanza ya Davido, alafu then baada ya Davido kutakuwa kuna wasanii wengine wanafuata. Tumeona tuanze na Davido kwa sababu ni msanii mkubwa, ili kusudi ku bring ile awareness kubwa kwa watu Then baada ya hapo kuna wasanii wengine watafuata, kuna kina Burna Boy wapo kwenye lineup, kuna wasanii wa Tanzania hapa hapo kwenye lineup. I'm not gonna mention the name kwa sababu nitakuwa kama vile ndo tayari na break the news, lakini kuna wasanii wengi ambao wapo kwenye lineup ya hii global concert.
Setup itakuwa ni Tanzania lakini.
Kwa wasanii wa Tanzania setup itakuwa ni Tanzania. Msanii akiwa anatokea Ghana, setup inakuwa ni Ghana. Msanii akiwa anatokea Marekani, setup inakuwa ni Marekani.
Okay.
Yes.
Na hii imekuja kwa sababu ya mambo ya COVID ndio maana haijahusisha mashabiki kwenda kushuhudia, ama ni plan ambayo ilikuwepo tangia before na inatakiwa run hivyo hivyo?
Actually, COVID imeweza kuwafungua watu macho sana. Before tulikuwa hatufanyi vitu kama hivi. Lakini baada ya COVID tukaanza, ikabidi tuone kwamba baada ya COVID ikabidi tuangalie kwamba tunaweza tukatumia njia gani ili kuweza kukidhi haja za mashabiki kipindi cha COVID ambacho watu hawawezi kugather in large numbers.
Okay.
Yes.